Yaani anakuja amepiga hiyo pamba, ukimwangalia juu mpaka chini, karibia 500,000 inalala hapo. Lakini kuingia kanisani na sadaka, anaweza akakaa tu. Sasa wengine wadanganyifu kabisa, hawa kina Kaini, anatoka na mikono mitupu, toa ndugu, kumbe amekuja. Yaani mchungaji anakaa anasema leo hata sadaka itasaidia saidia, hata tulipe umeme kwa kweli. Anashangaa watu walitoka wote, hii sadaka. Atagombana na watu wa hesabu sadaka, labda ni wezi, kumbe mwizi ni mshirika huyu. Hello? Anakuja na mkono mtupu. Niliwahi kusikia unaenda kwa sababu Bwana anakuona, nenda tu na mkono. Ukipeleka mkono mtupu kwa Bwana, Mungu naye analeta mkono mtupu kwako, utavuna unachopanda. Hello? Haleluya. Usifikiri kumpa Mungu. Siku moja nilikuwa na mke wangu, tukaingia kanisani. Kilicho kanisani dogo tu, kwa watu kama 10, 14 hivi. Sasa tuna 1,000 ndio tubaki nayo, na hii 1,000 itasaidia hata ununue mafuta ya taa kidogo, naweza mkala hiyo Jumapili. Sasa tukashauriana, bwana, sasa nenda kachange hii pesa, chukua 200 au 300, mimi nitoe 200, afu hiyo 500 nyingine tuiweke angalau itatusaidia tukitoka ibada. Unanielewa eh? Sasa baada ya kuchukua ile fedha, akaenda akatafuta chenji akakosa, baadaye akapata 500 mbili zile za noti zile. Alipopata nikamwambia basi wewe nenda katoe, mimi nitakaa. Naye akaniambia wewe nenda tu katoe, mimi nitakaa. Kiwa tunashindana pale, Mungu alinisemesha akaniambia, mmeona mkitoa hiyo 1,000 yote mtakuwa maskini. Unaona tulivyo eh? Unaweza ukashangaa siku hiyo ni siku ya baraka yako. Kwa akaniambia kwa nini? Nikamwambia mama, njoo njoo njoo, tushikamane, tuitoe yote. Mungu anasema tutoe. Yeye akachukua 500 yake, mimi 500 yangu, tukatoa. Yaani tukabaki, tukirudi siku hiyo kula hatujui. Nilipomaliza ibada majira ya saa 7, naangalia kwa simu, naona message. Na hii message inasema, mchungaji, utakuwa nyumbani? Nataka kuja huko majira kama ya saa 7, utakuwa kanisani au nyumbani? Nikamwambia nitakuwa nyumbani, wasiliana na mimi muda huo, pengine nitakuwa natoka. Baadaye akaja akanipigia, tumalize ibada, nikamwambia shuka tu nyumbani, niko njiani tukutane. Si tulitoa ni 300 tulikuwa tunagombania. Yule mtu alileta mchele, alileta sukari, mafuta ya kupika, alileta vitu kama vilicho ni kama vya 18,000 hivi. Alafu hatuna hata cha kupikia chai, maana tumekuja. Akachukua na 5,000 akasema na hii hapa. Nikamwacha mama anaandaa chakula, natoka njiani nikaokota 500, silikuwa ndani ya neema hata kama ndogo. Nikaenda mbele kidogo nakutana kuna wanafamilia moja akaniambia, bwana, nilikuwa nakufikiria hapa sasa hivi. Hii mama bado anakunywa mtori. Nikamwambia ndio. Akaniambia nina ndizi hapa kubwa sana ya mtori. Mimi nitatoa hapo kichana kimoja, nataka ile ndizi uichukue. Tuma vijana waje wachukue. Sijatoka kidogo akaniambia naomba na hiyo ndizi nisindikize na nyama. Vilicho nyama ilikuwa inauzwa 3,000. Akanipa na shilingi 3,000 ya nyama. Fikiri 3,000, 500 njiani, 5,000 ile vitu viko nyumbani. Kwa tunashindana vitu vidogo. Hello. Hallelujah.
Amen.
Ngoja niwaambie kitu, kama mtashika hii siri itawasaidia. Jifunzeni kufanya maombi na sadaka. Una ombi lako, shika sadaka, omba na sadaka. Usipende kwenda. Biblia inasema usiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Chochote unachoomba, omba na sadaka. Ngoja nikwambie, labda unaweza usielewe. Gari niliyokuja nayo na gari nyingine, lakini nimekuja na hii. Sasa gari niliyokuja nayo nilitoa sadaka ya maombi. Kuna mtu alinikasirisha. Nilipita na gari yangu ile nikifumua vitu vyake, pia ile nyingine nabeba watu kama 7 hivi. Sasa nilipopita nasikia akatukana huku nyuma, Ni jirani na yule mzee wangu wa kanisa pale kwenye biashara yake. Sema leo wachungaji wa sasa hivi matapeli, amechukua kitimoto hapa kwangu tangu amechukua ile kusema 9,000, 9,000. Ameondoka sasa hivi anafunga tinted anapita tu. Ndio ananipigia simu, unadaiwa kitimoto? Nikamwambia hapana. Wapi? Pale kwake pia jirani yake anauza kitimoto. Nikamwambia kama ni hapo kwako labda kama nimesahau. Asema hapana, sio hapa kwangu. Sema pale juu mahali fulani. Nikamwambia hata hiyo nyumba sijawahi kuiingia. Sasa anasema ni huyu huyu Shirima amepita hivi. Nikakasirika. Yaani yule ningepata siku moja nimpelekea hata kasukari. Alinisaidia sana. Najua nilirudi nikamtafuta balozi. Balozi anakuwaga dereva wangu, ndo alikuwa aje, lakini kuna kazi ilimkamata. Nikamwambia dereva nani ile balozi twende. Fika pale, nikamwambia twende, huyu mwananchi wako ananidai, nimlipe hela yake. Akafika pale akauliza, unamdai askofu? Akasema hapana. Akasema simdai. Kaambia bwana anasikia. Akasema samahani askofu, nilifananisha gari. Yamesha rapu huko barabarani, Shirima ni mrushi. Anasema alikuwa na mke wake mdogo mdogo, mke wake mdogo mdogo, wakajua ni mimi kabisa, mke wake mdogo mdogo mweupe, yeye si. Kumbe na wachungaji, mchungaji mwingine na mke wake mdogo mdogo, wameona ni mimi. Nikamwambia hata kama ukiniambia sio mimi, lakini kule barabarani imebaki ni mimi. Kaambia lakini kama Mungu aishivyo, naenda kubadilisha hii gari ili usinipige tena alama. Nilipoamua kubadilisha gari, niliamua kushika sadaka. Nilikuwa naomba madhabahuni, yale maombi si ya kufufua mfu. Alafu nikachukua ile sadaka, baada ya kuitoa nikaenda nikachukua 20,000. Nikasema Mungu, hii ndio itakuwa ya kununua gari nyingine. Nikaenda kufungua NMB, nikaweka huko ile pesa. Ninaendelea kuichuchumilia kwenye maombi, nataka gari yangu ije. Haijalishi ni gharama gani, lazima ije. Baada ya wiki kama 4 hivi ndo napigiwa simu, naambiwa mtumishi, nilikuwa na fungu langu la 10. Je, unakuwa na account? Mtu apiga Dar es Salaam, unakuwa na account NMB? Sasa mimi nimefungua wiki 2. Kaambia ndio. Anambia naomba unitumie namba ya account. Akatuma huko labda milioni 4, milioni 5 au 6 hivi, najaribu kuona hapa, lakini yeye sasa tuma kwenye M-Pesa, nataka kutumia account. Mimi nikajua tu 6, 4 ngapi hapo. Akanipigia siku ananiambia naona imegoma goma, lakini bado nafanya mchakato. Baada ya muda siku moja asubuhi niko ndani hapo, nikaona message hiyo milioni 17 kasoro. Katoka nikamwambia mama, unaona akaunti yetu imejibu. Sasa yamekuja, tumeoda gari, imekuja kutokea mpaka hela ya kuclear kule bandarini, kulipa ushuru. Yaani nilipata hela mpaka nikanunua na spika za Injili. Umenielewa? Nachosema tulifanya maombi na sadaka, tukapatana na sadaka. Usiwe mjinga kwenye akili. Amen. Sadaka ina mambo mengi. Yaani wewe hata kama nyumbani kwako, wakati wewe nikija naweza nikafundisha somo la kujenga madhabahu nyumbani. Ni somo pana pia. Ukiwa na madhabahu nyumbani mwako, alafu uwe unatoa sadaka pale nyumbani mwako. Ningekuwa ni jirani hapa, mimi ningeamua tu hata kuchukua gari tu niwapeleke, niseme kama ni hapo labda wapi hapo Igunga hapo, ningechukua tu gari niwaambie hamna shida, twendeni niwaonyeshe watu ambao baada ya kujenga madhabahu na kufundishwa swala la sadaka limewainua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umenielewa? Kwa usiwe mchoyo hata kwa Mungu. Nataka niseme hivi, umaskini unabadilishwa. Saa 7 kamili. Tuishie hapa, si ndio?
Bado nusu.
Bado. Okay, sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Niliwapima tu na nini, nijue kama mmechoka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua suala la sadaka, walioijulia. Kwa mfano, kama we ni maskini kabisa, ila ambao unaitwa maskini, maana hapa hakuna maskini. Ukiongea maskini hapa hakuna maskini. Usijiweke hata kwenye kundi la maskini. Maskini ni mtu hana chakula, hana chochote, yaani yeye hata hiyo nguo. Niliona mama moja kule Somalia anazika mtoto wake, anakufa mbavu amekufa njaa, anamzika. Kuna mtu ambaye hajala hapa, hujala usiku nyumbani mwako? Sisi sio maskini. Lakini kama kanisa ni maskini sana, ninataka kutoa mfano huu sasa. Kanisa hili likajifunza habari ya kutoa. Likijifunza habari ya kutoa, kanisa hili lazima liwe tajiri. Yaani ukijifunza kutoa unakuwa tajiri. Sema amen.
Amen.
Umeelewa ninachosema? Sasa naomba tufungue Wakorinto wa pili sura ya 8. Angalia kanisa maskini sana. Na ndio maana kanisa hili mtaliona huko mbele. Tutaweka misingi ya utoaji hapa. Alafu watu wajifunze kutoa. Kila maskini atakuwa tajiri. Narudia tena, kila maskini hapa kanisani atakuwa tajiri.
Amen.
Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tuko pamoja eh? Fungua kitabu cha Wakorinto wa pili, wa kwanza sura ya 8. Umeona kanisa la Makedonia kwa neema ya Mungu, si ndio hapo? Inasemaje?
Mstari wa
Wa kwanza
Wakorinto wa kwanza mstari wa kwanza.
sura ya 8.
Na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka,
No, basi nenda Wakorinto wa pili 8. Korinto wa pili 8. Korinto wa pili 8.
wanasema tena, ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Sema neema ya Mungu aliyopewa nani?
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi,
Hawa ni kanisa lenye dhiki kweli kweli.
wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi,
Walikuwa na umaskini sio kidogo, ni mwingi, sawa eh?
waliongezewa utajiri wa ukarimu wao.
Kwa hiyo walipokuwa wakarimu wakawa matajiri.
Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa hii na shirika hili la kuwahudumia watakao watakatifu. Tena waliotenda hivi
Walitenda hivi.
si kama tulivyotumaini tu,
Hebu tuachie hapo. Nataka uone ile neno, umaskini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri kwa sababu ya ukarimu.
na wow.
Yaani kuna mtu mchoyo mpaka kwa nafsi yake. Kuna mtu anaweza akawa na hata 100,000 mfukoni, hata soda ya 500 kuinywa ni issue.
Yaani hajipendi, unaweza ukafikiri ndio msukule wa Tabora. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Nini? Yaani kama mtu huyo mwenyewe anajibana mwenyewe, atakupa wewe?
Hakuna.
Atampa Mungu?
Hakuna.
Hello.
Hello.
Bado mnanipenda?
Sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa hawa walikuwa wakarimu. Kanisa lenye ukarimu, hata likiona mgeni linawakirimu wageni. Na ukiona kanisa limekaa kwenye fomu ya utoaji, basi ujue hilo kanisa limebarikiwa. Kwa sawa. Ukiona kanisa wakisema watoe huwa wanarudisha mikono nyuma, angalia maisha yao. Anayetoa hupokea, asiyetoa hata kila alichonacho hunyang'anywa.
Amina.
Sawa sawa. Ngoja niwaambie, kuna vifungo mengine yapo tu kwa sababu hatutoagi sadaka. Ngoja tufanye tathmini. Mna matajiri hapa? Mna matajiri humu? Mnaowafahamu? Na wengine hawajaokoka, si ndio? Nataka uniambie kwenye mikutano mingi ulienda, ni matajiri wangapi ulikuta wanapiga mzinga chini mapepo?
Hamna.
Yaani lazima tu tuambizane ukweli. Sasa unisikie, nisikie nikwambie kinachotokea. Kuna matajiri wapo hawaji kanisani, ila ni kina akida. Biblia inasema alipenda sana hekalu, alilipenda, anasema alipenda taifa la Israeli akawajengea hekalu. Alafu huyu ndo anamwambia Yesu, mponye mtumishi wangu, mtumishi wa nyumbani mwake aliyempenda. Yesu anamwambia nitakuja, anamwambia usije sema neno. Yesu anamponya yule mtumishi wa akida kwa sababu ya sadaka. Alisikia tu kwamba analipenda hekalu letu. Wangapi wenye ile shida walioko kanisani, waliokuwepo pale hawakupata ule uponyaji? Na anasema sijaona imani kubwa namna hii katika Israeli yote isipokuwa kwa huyu akida. Maana yake kama imani hiyo haipo, matatizo ya namna ile yamebaki hapo. Sasa wengine wakishaokoka Bwana wanajua kunena kwa lugha tu, raba raba. Hiyo raba ikupe hela sasa. Hello.
Hello.
Leo anachosema, jifunze kutoa. Madhabahu zinalipa. Ukute madhabahu hai, utoe hapo sadaka, kwanza wewe unakuwa salama, lakini pia na uchumi wako unabarikiwa. Mimi huwa nasikiaga fahari ninapoona magari yamepaki, alafu nikakumbuka kila mtu anasema hii madhabahu imenipa gari, hii madhabahu imenipa kujenga nyumba, hii madhabahu imenipa watoto. Hii kwangu ni furaha. Najua madhabahu hii inalipa. Lakini kuna watu wanakuja pia kutoka huko nje tu, wanakuja tu madhabahuni na anakutana na Mungu. Hello.
Hello.
Hallelujah.
Amen.
Nani amenielewa? Okay. Naomba niseme mifano, nitoe mifano sasa ili nikifikia mwisho uwe angalau utoke na hii mifano. Andika mifano ya watu waliotoa sadaka nzuri madhabahuni na matokeo yake. Mifano ya watu waliotoa sadaka nzuri madhabahuni na mifano na matokeo yake. Namba 1, kuna mtu anaitwa Daudi. Sasa hili ni neno limeandikwa kwa ajili yetu. Samueli wa pili sura ya 24. Wakati Daudi amekosea kwa kuhesabu watu, hasira ya Bwana imewaka na watu wakafa 70,000 kwa tauni. Daudi alikomesha hilo jambo kwa kumjengea Bwana madhabahu na kutoa sadaka.
Soma ule mstari wa 25 unasemaje?
Samueli wa pili.
24. Anza mstari wa kwanza kidogo. Mstari wa kwanza alafu utaenda huo wa 25.
Ikawa baada ya kufa kwake Sauli, hapo Daudi aliporudi katika kuuawa.
Samueli wa pili 24.
Wa pili 24.
Mstari wa kwanza.
Sura ya kwanza mstari wa 24. Naona sema hivi: enyi binti wa Israeli.
No. Samueli wa pili au wa kwanza au umesoma?
Wa pili. Samueli wa pili
Sura ya 24.
Sura ya 24. Hapo sasa.
Tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli.
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli.
Akamtia Daudi nia juu yao. Akisema, nenda kwa wahesabu Israeli na Yuda. Mstari wa pili. Basi mfalme akamwambia Yoabu, jemedari wa jeshi la askari waliokuwa pamoja na jeshi la askari.
Tukate hapo kwanza. Kwenye haya maandiko ukiendelea kusoma nakupa homework na wewe. Sifuatie udaku wa magazeti, soma neno la Mungu. Mifano hii inakufaa. Mstari wa 24, 24, 25 pale unasemaje? Maana hapo katikati utaona baada ya kuhesabu watu walikuja kufa watu 70,000. Mstari wa 24 na 25 unasemaje? Soma hiyo.
Tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli. Akamtia Daudi nia juu yao.
Mstari ule wa 24.
Mstari wa 24.
24, 25.
24, 25. 24, 25, 24. Lakini mfalme akamwambia Arauna.
Anaenda 25.
25.
Kwa wakati ya.
Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko. Akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana alimridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli.
Tauni inazuiliwa, ile pigo linalotembea kwa sababu walitoa sadaka. Wakati korona imetokea, si tulifanya maombi ambayo yaligusa taifa. Tuliamua kushika sadaka tukaomba na tukapeperusha ile korona itoke kwa mipaka ya Tanzania. Tumemaliza maombi, siku inayofuata kama siku mbili hivi, rais akatangaza maombi ya taifa. Haleluya.
Amen.
Lakini ukweli hata kanisani hakuna hata mtu alishikwa mafua. Walikuja wenye korona wakapona. Na wengine tulienda kuombea hospitali wakapona. Wengine ni ndugu wa washirika. Kuna mwingine alitoka akaona dalili zote mjomba wake ameshakufa korona, akaja akajichomeka kwenye ibada yetu ya pili. Alipofika macho ya Mungu yakaniambia, nikamuita tukaomba naye, ni mzima mpaka leo. Elewa ninachosema. Sasa sadaka inamata sana. Sasa sadaka nimewaambia, hata kama ni familia ina watu wanakufa kufa sana, labda pressure, sukari, kuna sadaka huwa inatolewa kwenye familia, mnaamua kufunga, kukomesha roho ya kufa na sukari, kufa na pressure, kufa na ajali. Sasa sikia, mwaka jana aligongwa hivi, yule akagongwa hivi, yule akagongwa hivi. Kuna roho, lakini muombaji mwenye ufahamu ashike sadaka atakomesha.
Ndio maana penda, hata kama unakuja madhabahuni, penda kuwa na sadaka. Tena nitaongea na mchungaji hapa atengeneze chombo kinachokuwepo tu, hata kama kina kufuli, kina mahali pa kuweka sadaka. Yaani wewe ukifika tu unaomba zako, kuna sadaka yako umeweka, unaondoka. Usio lazima ukutane na mchungaji, kutana na Mungu kwenye madhabahu yake. Hello. Mimi nimetoka madhabahuni, lakini Mungu yuko kule na watu wanaendelea kuhudumiwa. Amen. Amen. Haleluya. Huu ni mfano wa kwanza, alitoa sadaka, tauni ikafanyaje? Kuna vitu vya kukomesha kwenu kupitia sadaka. Kwenye familia yetu pia, baba na mama walikuwa wanaumwa. Baba anaumwa mara chembe ya moyo, mara mguu unauma kama unasikia kwenye mfupa au katikati kama unakatika hivi. Yaani kitu cha pekecha kama mdudu yuko kule ndani kwenye mfupa. Aliumwa sana. Baba anafika mahali anazimia, umuelewe. Mama naye akawa anaumwa kweli kweli, mpaka sauti haitoki. Yaani unasubiri watu wanakufa kesho. Kuna wakati baba mkubwa mmoja ambaye ni marehemu sasa alikuwa ameenda kutangaza kabisa kwamba baba amefariki baada ya kukuta hali alionayo. Yale mauti akafuatilia. Mungu akanipa maelekezo. Kaenda kwa baba nikamwambia, ile shida ishe mzee. Mara leo umeambiwa mkono umelegea, mkono wa kulia, yani mishipa imelegea, mkono umepooza kabisa. Kaambia ile shida ishe. Mzee toa sadaka. Sema hata 1000, 2000 zinatosha. Kaambia mzee, kule kwa mizimu ulikuwa unatoa mbuzi, ng'ombe, leo unatoa hii. Sema sasa mimi mbuzi mkubwa sina pale. Yule beberu ndiye naye nimemtoa Kenya wa mbegu. Sisi tuko mpakani mwa Kenya. Dakika 15 20 unaingia mpakani unavukia Kenya. Akasema mimi siwezi kutoa. Sasa tumempeleka kwenye x-ray, wamempa dawa si za kuamsha mifupa na nini, imeshindikana kabisa. Akatoka akaenda kijijini, mwisho akaniambia nimezidiwa, naomba nirudi tena unipeleke hospitali. Nikamwambia unataka kwenda kwa mganga? Kwa sababu sasa kama tumeshakupa na dawa, x-ray imeonyesha na hujapona, mimi nishakwambia toa sadaka. Akatoroka kutoka kijijini akaja mjini. Alipofika nikamwambia mzee, hujanishawishi, mimi sikupeleki hospitali. Nishakwambia cha kufanya utaki, na nikamwambia nenda, ukifa sisi tutatoa ile mbuzi, tutamtoa sadaka kwa ajili yetu. Kaona kimechachamana, nikawasha gari yangu nikaondoka. Mzee alipoona hali ni ngumu, akanipigia, umeenda wapi? Kaambia niko kwenye shughuli zangu, nilitoka tu. Kaambia hebu njoo. Sasa bwana, mimi nimeamua wote na habari, tutamtoa tu ile mbuzi, twende basi, washa gari tukamchukue. Kaambia siwezi kwenda kule, kwenda mafuta ya kwenda sikununua mbuzi mwingine, acha tuangalie namna ya kumleta. Ndugu yangu alikuwa kule, wakampandisha kwa gari, ilikuwa ni 9,000 tu kumfikisha 10, lakini ililetwa kwa 6,000 siku hiyo. Tunatembea umbali si kilomita ngapi, anashushwa ile mbuzi kwenye gari. Naenda mzee akasema ngoja nimkokote taratibu, nenda taratibu, kama tashindwa kutembea kabisa basi unibebe. Nipo alipomshika tu mbuzi ndo anakuja kuelekea kanisani, mzee kapona mpaka leo na kesho. Mbuzi ile hajafika madhabahuni, alipona. Nilibeberu lile lenye pembe kabisa. Mpaka leo mzee wangu ana miaka 78, anaendesha Toyo. Majuzi nilitoka Kenya nikapita, nikamwambia kwa mzee ulikuwa unataka niletee. Mzee alinipita hata sikumjua, amevaa element, yuko na Toyo yake, anaweza kubeba hata watu wawili wangapi, anaenda. Na mimi nilipeleka ile Toyo, tukasema mzee, hiyo ukipata kijana siku unaenda mahali. Mzee akapelekwa siku mbili tatu, akaangalia angalia, hakumuita tena kijana, namchukua tu mama, twende twende huku. Na yuko makini kweli kweli, ni mzima, haumwi popote, ana ng'ombe zake, ana mbuzi zake, mambo yanaenda. Lakini kilichowaponya mpaka leo ni sadaka. Hello. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Wangapi wanakumbuka safina ya Nuhu? Nakumbuka wakati imetulia mahali ile gharika ilizuiliwa na nini? Ni rahisi sana kusema Nuhu akaomba Bwana, Mungu akazuia gharika. Nuhu alitoa sadaka. Yaani wewe ukiwa mchoyo umeisha tu. Kama Makedonia wamebarikiwa, wamekuwa matajiri kwa ajili ya sadaka. Toeni mafungu ya 10, toeni sadaka. Sawa sawa. Hakuna kutoaga kwa hasara. Mimi siyaona hasara. Kitabu kile cha Mwanzo tuone Nuhu. Kwa nini gharika imezuiliwa na mpaka sasa hivi unaona gharika haiwezi kutokea kwenye uso wa dunia? Ni nini ambacho kilifanyika? Ni nani mwenye ufahamu kama wa Nuhu hapa? Mwanzo ile sura ya 8. Sura ya mstari wa 15. Mwanzo 8:15. Anasema Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilicho pamoja nawe, chenye mwili, ndege na wanyama, kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi. Wajae katika nchi, wawe na uzazi wakaongezeke. Na Nuhu akatoa yeye na wanawe na mkewe, kila mnyama na kila kitambaacho, kila ndege. Haya, angalia mstari ule wa 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa kila mnyama aliye safi. Alijenga madhabahu akatoa nini? Na katika kila ndege aliye safi akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akaisikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Nini kinasababisha Mungu aape kuto kutupiga gharika? Ametoa sadaka kwenye madhabahu, akatoa nini? Akatoa nini? Bwana aliposikia harufu, tungetumia kwa lugha ya sasa hivi tungesema Mungu alikula rushwa, kwa sababu ili azuie alipokea sadaka kwanza. Hello. Hallelujah.
Amen.
Lakini hebu ngoja turudi pia kidogo. Njoo rafiki yangu. Labda hii utanielewa sadaka ina nguvu gani. Nani mwenye hela kidogo hapa? Utarudishiwa, siogope, utarudishiwa. Mwingine anasema sasa hii hela ile ikichukuliwe na kuwa. Huyu ni mtumishi wa Bwana. Haya, wewe tulia hapo, simama tu hapo. Alafu naomba na dada pale njoo. Shikeni sana haya. Sasa umekuja kwa mchungaji akuombee. Sio mwambie mchungaji unataka uombewe nini, alafu akuombee. Akimaliza ndo tutaenda kwa yule. Muombee mshirika.
Ombe. Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea mtumishi wako aliyekuja madhabahuni pako. Bariki Bwana, njoo kamponye magonjwa yake, njoo kabariki shida zake, kabariki kila haja ya moyo wake Bwana. Kupitia sadaka aliyokuja nayo Bwana, Ikafanyike baraka na uponyaji na miujiza katikati yake. Amen.
Sasa hajaja na sadaka. Ngoja uone yule mwenye sadaka, maombi yatakuwa ya nguvu zaidi. Njoo wa sadaka. Hapa maombi yatakuwa ya nguvu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninambariki mtoto wako uliyemtuma kuja katika madhabahu hii, katika shida ambazo amekuja nazo. E Bwana, kabariki uzao wake, kabariki maisha yake, kamuinue kiuchumi. E Bwana, kambariki katika milango yake ya kufunguliwa, akafunguliwe Jehova katika milango yake, malango yake akafunguliwe mchana na usiku, ili akapate kuingiza mchana na usiku. E Bwana, njoo kambariki, kabariki hata watoto wake, kabariki familia yake, ni katika jina la Yesu, amen.
Kuna tofauti kati ya maombi na haya.
Kamekuwa kanguvu kidogo.
Kamekuwa kagumu kiasi.
Kamekuwa ya
Naomba mrudi ilikuwa ni kwa mfano. Haleluya.
Amina.
Nataka nikuambie ukweli. Mtu aliyeweza kuyabariki maisha yako ndio unayemwombea zaidi ya wengine.
Amina.
Hata simu utamkumbuka na kumjulia hali. Hata akitokea ni mgonjwa hospitali utakuwa mtumwa wake mpaka apone, kwa sababu amekuwa msaada kwenye maisha yako.
Amina.
Sasa wakati mwingine tunataka upendo sio kwa neno tu, bali kwa tendo. Amen.
Amen.
Unafika, nimekuambia hivi, fanyeni hii kitu, mtakuja kuniambia na mtakuja kunishukuru. Ukiwa unaenda, nataka nifike kwa mtumishi nipate maombi. Weka, tafuta na kadhabihu kako. Sawa sawa. Vile mtumishi, nimekuja nahitaji maombi, nimekuja na muamini Mungu aliyekupaka mafuta, na nimekuja na sadaka hii, uniombee kwa Mungu akutane na mimi uone. Sio kwa sababu yeye kikanuni mkono unaotoa ndio unaopokea. Sasa Mungu, Nuhu akwenda kuomba Mungu pekee yake, alimjengea madhabahu akatoa na sadaka. Mungu akasikia harufu tauni nani, gharika ikazuiliwa, si ndio? Tena akaweka upinde pale juu, akasema kukitatokea gharika nitauangalia ule upinde na hakuna mtu atakayekufa. Kiona tu sitaruhusu gharika. Lakini kuna mwanaume mwenye ufahamu alitoa sadaka. Ni nani kwenye familia amepata ufahamu wa kutoa sadaka kukomesha gharika zilizo kwenye familia, kukomesha magonjwa yanayowasumbua, kukomesha presha inayowasumbua? Hello. Haleluya. Hata wana wa Israeli kutoka utumwani haikuishia tu Musa ametumwa, twendeni muende Kanaani. Hakunaga Kanaani ya hivyo. Leo nimefundisha mlango hapa, nimekuwa nikifundisha mlango uliofunguliwa. Haishiagi hapo. Yaani wewe usitakage tu majibu tu, mahesabu yana njia za kufanya ili upate jibu. Na Mungu hutufundisha njia ili uifuate hiyo njia. Anasema atakuonyesha njia kupasayo kuiendea. Ni Mungu akufundisha kupata faida. Sasa kama wewe ni mchoyo mpaka kwa nafsi yako, pole maskini. Mwambie mwenzako, kama wewe ni mchoyo mpaka kwa nafsi yako, pole maskini. Mwambie, lakini kama ni mtoaji umebarikiwa. Hata maombi, unajua kwa Zaburi ya 20 nasema Bwana akujibu katika siku ya dhiki, azikumbuke sadaka zako. Azikumbuke nini? Jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akuagizie msaada. Anasema soma hiyo, labda itakuwa ya mwisho. Kumbe sadaka za kumbukumbu. Ningekuwa na muda ningeongea. Kuna mtu anaitwa Dorcas kutoka patakatifu pake na kukutegemeza.
Na kukutegemeza Toka Sayuni.
Na kukutegemeza toka Sayuni.
Azikumbuke sadaka zako zote.
Sema azikumbuke sadaka zako.
Azikumbuke sadaka zako zote.
Je, unazo sadaka za kukumbukwa?
Na kuzitabakari dhabihu zako.
Na kuzitakabali dhabihu zako. Tuachie hapo. Lakini nasema akuagizie msaada, azikumbuke sadaka. Lazima tutoe sadaka, zikumbukwe kama za Daudi, zikumbukwe kama za Abeli, ikumbukwe kama ya Dorcas, kwamba sadaka zake zilimuokoa. Kuna watu hata hawajaokoka watakuja kuchangia hata kujenga jengo hapa, hawajaokoka, Mungu atakutana nao. Najua jana tulikuwa na mkuu wa polisi, kamishna hapa, aliposema sadaka, aliposema Mheshimiwa Musa hapa tutoe sadaka, yeye ndo alikuwa wa kwanza kuingia kwenye wallet, hajaokoka. Aliposema bahasha, na Yesu aliunganisha, si ndio? Hivi kesho Mungu hatamlinda kwa kile cheo. Na wanaonena kwa lugha kanisani wanabaki tu kunena kwa lugha. Haleluya. Nashukuru sana ise na asali yangu ameshaniletea. Unaona bana.
Gari imechoma mafuta.
Gari imeletwa ya RPC imeingia hapa ikaleta. Hiyo ni sadaka. Nikila nikatengeneza sauti ameendelea kubarikiwa. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sadaka, sadaka. Heshimu madhabahu. Tunza utakatifu wako. Heshimu watumishi wa Mungu. Watunze watumishi, niliongea jana. Lakini heshimu madhabahu, toa sadaka nzuri hapa ili madhabahu ilete baraka kwako na sio laana. Amen. Haleluya. Haleluya. Ukitoa sadaka kwenye madhabahu utamuona Mungu. Wabarikiwa useme amen. Watakaotoa waseme amen. Inua mikono yako nikuombee neema ya kutoa. Kama unapenda kutoa, inua mkono wako miwili juu. Kama unapenda kutoa na wewe upate neema ya baraka hii, inua mkono juu. Nitakuombea neema ya kutoa na Mungu akubariki na utoe. Na kutoa sio fedha peke yake. Kuna wakati mtafika kanisani mtaleta maembe kanisani. Kuna wakati utafika kanisani utaleta miwa kanisani. Ulichonacho kitoe. Kuna wakati utaleta ndizi kwa sababu ndio umepata. Kuna wakati utaleta nyanya na vitunguu ndio ulivyopata. Toa kile ulichonacho. Yaani usio kasema sina hela sio sadaka. No, no. Hata kuku mlete kanisani, mbuzi mlete kanisani, kondoo mlete kanisani. Hii ndio neema ya kutoa. Unashangaa mambo yako yanaenda. Sema Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nami naomba neema kuanzia sasa nitatoa kwa uaminifu. Ee Bwana unibariki, nikumbuke, nami nitakutolea kwa moyo wa kupenda. Nataka roho ya kutoa inivae sasa katika jina la Yesu. Niwe rafiki wa madhabahu, niwe rafiki wa watumishi wa Mungu, nihudumie madhabahu na watumishi wake, nijitunze na Bwana ukanibariki katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa kipindi hiki na watoto wako wamekuwa waaminifu mpaka muda huu. Naomba neema itawale kwa maisha yao, neema ya kutoa kama ile iliyoingia kwa kanisa la Makedonia katika umaskini wao walitoa hata wakawa matajiri. Na ninalibariki kanisa hili la Yerusalemu mpya hapa pia, kwamba kanisa hili wanaoingia, wanaotoa chochote kwa madhabahu hii, natamka baraka, natamka baraka, natamka baraka, natamka baraka, na kila atakaye bariki kwenye hii madhabahu, Bwana, neema na baraka vikatawale. Amen. Amen. Barikiwa na Bwana. Mungu akubariki, tutaonana baadaye.